Sahaba anajulikana kwa jina la Aus ibn Samit alikuja nyumbani kwake akamwita mke wake kwa tendo la ndoa. Mke wake anajulikana kama Khaula. Mke wake akajichelewesha, akamwita tena, njoo mke wangu, akajichelewesha, njoo mke wangu, akajichelewesha. Huyu sahaba akazidiwa na hasira, akamtamkia mke wake maneno mazito, akamwambia anti alayya kadhahri ummi, wewe kwangu mimi sasa hivi nikikutizama na kuona kama uti wa mgongo wa mamangu mzazi. Haya maneno yana hukumu yake katika dini ya Uislamu, inajulikana kama adhihar. Hasira zikamtulia huyu sahaba, akamwita tena mara nyingine mke wake, sahau yaliyopita, tugange yajayo, njoo na kuhitajia. Khaula akamwambia la, subiri, hayo maneno uliyotamka mbona nahisi ni maneno mazito, mbona nina dukuduku ndani ya moyo wangu na hayo maneno, ngoja nikimbie nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu uzito wa hayo maneno. Akakimbia kwa Mtume, akaingia chumbani kwa Mtume, nana Aisha ameketi pembeni, wananong'onezana Khaula na Mtume. Khaula anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mme wangu Aus akinioa nilikuwa bado msichana mdogo, akinioa nina nguvu zangu, naweza fanya mambo mengi na nguvu zangu. Sasa hivi nguvu zangu zimenishia, umri wangu umekwenda. Amenitamkia haya maneno, anti alayya kadhahri ummi, wewe kwangu mimi ni kama uti wa mgongo wa mama yangu. Ya Rasulullah, haya maneno unayaonaonaje? Mtume akamwambia, la araki illa qad hurimti alayhi, sioni ila wewe kwake yeye sasa hivi ni haramu. Khaula akapigwa na butwa, akapigwa na mshangao, akakamata kichwa chake na huku anatoka nje, akasema ila Allahi ashku, ila Allahi ashku, nashtakia kwa Allah, hii kesi yangu naipeleka katika mahkama ya juu kabisa, nashtakia kwa Allah. Hajafika mbali Khaula, Mtume amemwita njoo. Jibril ashateremka na aya ambayo kwamba inahusu hili jambo lako, imeshuka katika Suratul Mujadila ama Suratul Mujadala, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya mwanamke ambaye kwamba anakujadili kuhusu mume wake, hatimaye akashtakia kwa Allah. Mwenyezi Mungu akateremsha sheria ya yeyote ambaye kwamba atamtamkia mke wake, wewe kwangu mimi ni kama uti wa mgongo. Jambo la kwanza, fatahriru raqaba min qabli an yatamasa, atafute mtumwa amwache huru. Ikiwa hatompata mtumwa, Mwenyezi Mungu akataja fasiyamu shahraini mutatabiaini min qabli an yatamasa, awe ni mwenye kufunga funga ya miezi miwili non-stop yenye kufatana kabla hajamwingilia mke wake. Tumeona Mwenyezi Mungu aliweka kama adabu ibada nzima ya saum, ibada nzima ya kufunga. Na hata ukiangalia sehemu tofauti tofauti ya Qur'ani utapata kuna fidyatul adha, ama yule ambaye kwamba ameshikamanisha hija yake na umra na hana uwezo wa kufunga, anatakiwa afunge siku 3 akiwa kule na siku 7 akisharejea kabla haijaingia siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu hakuiwacha hii ibada ya funga. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid.